Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wanachama wa NATO viti havikaliki sasa wanaitisha vikao vya dharura kutokana na jaribio la kombora la ballistic lililorushwa na Urusi baada ya Putin kusema kwamba hii ni katika kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuyafikia mataifa hayo. Wakati huu baada ya kombora hili lililorushwa na Urusi, NATO pamoja na Ukraine watafanya mazungumzo ya dharura siku ya Jumanne ya wiki ijayo baada ya Urusi kushambulia mji wa kati kwa jaribio la kombora la ballistic ambalo limezidisha vita vilivyodumu kwa takribani miezi 33. Mzozo huo unaingia katika hatua madhubuti ambapo waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema siku ya leo Ijumaa kwamba hii imechukua vipimo vya kushangaza sana. Bunge la Ukraine baada ya kombora hili limeghairi kikao chake huku usalama ukiimarishwa kufuatia shambulizi la Alhamisi dhidi ya kituo cha kijeshi katika mji wa Dnipro. Katika onyo kali kwa nchi za Magharibi, Rais Vladimir Putin alisema katika hotuba ya televisheni ya taifa kwamba shambulio hilo la kombora la masafa ya kati la Oreshnik lilikuwa la kulipiza kisasi kwa Kiev kwa kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani na Uingereza yenye uwezo wa kushambulia zaidi ndani ya ardhi ya Urusi. Putin pia alisema mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi za Magharibi haitakuwa na uwezo wa kusimamisha kombora hilo jipya. Maafisa wa kijeshi wa Ukraine wamesema kuwa kombora hilo lililopiga Dnipro lilikuwa limefika kasi ya Machi 11 na kubeba vichwa sita vya kivita visivyo na nyuklia, kila moja likitoa mawimbi sita. Akizungumza Ijumaa na maafisa wa kijeshi na viwanda vya silaha, Putin alisema Urusi inazindua uzalishaji wa Oreshnik, moja kati ya makombora ambayo ndiyo yaliyofanyiwa majaribio katika nchi ya Ukraine. "Hakuna mtu duniani aliye na silaha kama hizo," alisema kwa tabasamu nyembamba. "Mapema au baadaye nchi zingine zinazoongoza pia zitapata. Tunafahamu kwamba wako chini ya maendeleo," alisema rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Vitisho hivi vya Bwana Putin vimewafanya watu wa Magharibi kuona kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa kukutana kwa dharura kwa ajili ya kujadili ni namna gani wataweza kumdhibiti rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hivyo katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte ameitisha mkutano wa dharura na kuwaitisha viongozi kutoka nchini Ukraine pamoja na baadhi ya wabunge kwa ajili ya kujadili namna gani wataweza kufanya kukabiliana na changamoto ambayo imetokea siku ya Alhamisi kwa kombora ambalo ni zito mno. Hata hivyo, nchi za Magharibi ikiwemo Ujerumani zimesema kwamba kombora la Urusi la Oreshnik limezua mtafaruku mkubwa katika Ulaya Mashariki na kwamba limezidisha mvutano katika vita vinavyoendelea ambavyo vilianza tangu mwaka 2022. Kujaribu kombora hilo kutaendelea ikiwa ni pamoja na mapigano kulingana na hali na tabia ya vitisho vya usalama vilivyoundwa kwa Urusi, Putin aliongeza alipozungumza kupitia njia ya video. Anasema kwamba kuna hifadhi ya mifumo kama hiyo na tayari itaanza kutumika. Putin pia alisema ingawa sio kombora la kuvuka mabara, lina nguvu sana, kwamba utumiaji wa vichwa kadhaa vya vita vya kawaida katika shambulio moja inaweza kuwa mbaya kama mgomo au mkakati au silaha ya nyuklia, na hivyo inadaiwa kwamba huenda yakaunganishwa mifumo ya kinyuklia, na hii ndio itakuwa hatari zaidi kwa watu wa Ulaya Mashariki, hata pia na watu wa Magharibi. Nchi za Magharibi zimepata wasiwasi mkubwa na sasa zinajipanga kwa ajili ya kupambana zaidi. Lakini pia licha ya kurushiwa kombora hilo zito na vitisho kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, Ukraine imeendelea na urushaji wake wa makombora ya Storm Shadow na wamearusha katika ardhi ya Urusi, lakini anga ya Urusi iko imara na yamenaswa yote na hakuna madhara ambayo yametokea. Mtazamaji, nayo pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.